Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya NACTVET na PPR hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tumerudi tena kwenye lile banda kivutio, banda la Bandari College, na yule ofisa wa Bandari College atatutambulisha, na leo banda limepokea ugeni.
Karibuni tena katika banda letu la Bandari College, banda ambalo lina vivutio vya kutosha, lenye kutoa huduma nzuri kabisa kwa wadau wetu, na tunajivunia kwa kweli kushiriki katika maonesho haya ya NACTVET. Binafsi ningependa kumkaribisha mkuu wa chuo cha Bandari Dr. Hussein Lufunyo, naye atajitambulisha na kuwaeleza yale ambayo tunayo ndani ya chuo chetu cha Bandari.
Ndugu watangazaji, ni kwamba chuo chetu cha Bandari ni taasisi ya elimu ambayo iko chini ya mdhibiti wa elimu hapa nchini kwa maana ya NACTVET, na ndio maana mnatuona tuko hapa Arusha. Lakini chuo chetu cha Bandari kipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na kipo ndani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Kwa hiyo ni sehemu ya idara za muhimu ndani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Chuo chetu cha Bandari kinatoa mafunzo mahususi kwa maana ya kujengea uwezo watumishi katika sekta ya uchukuzi, lakini tumejikita sana katika masuala mazima ya shughuli za kibandari. Na kama mnavyofahamu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari inaendesha bandari kwenye bahari kuu, kwa maana tuna bandari ya Mtwara, Dar es Salaam na Tanga, lakini pia tunazo bandari za maziwa, maana ya bandari ya Mwanza pamoja na bandari zake ndogo za Bukoba, Musoma na maeneo mengine. Lakini pia tunazo bandari za Ziwa Tanganyika kwa maana ya bandari ya Kigoma pamoja na bandari zake ndogo. Lakini pia tunayo bandari ya Ziwa Nyasa na bandari zake ndogo ikihusisha bandari za Mbamba Bay na Ndumbi. Sasa chuo chetu cha bandari ndio chuo chenye dhamana ya kuandaa wataalamu wa kuendesha hizo bandari zote nilizozitaja. Ndicho kinachoandaa waendeshaji wa mitambo. Na ndugu wanahabari, kama mnavyoona, zana hizi ambazo tumekuja kuzionyesha hapa, ikiwa ni pamoja na meli pamoja na mitambo mbalimbali ya kupakia na kupakua mizigo bandarini. Wataalamu wa kufanya kazi hizi wanasoma kwenye chuo chetu cha bandari. Kwa hiyo chuo cha bandari ndio kinaandaa wataalamu hao. Lakini si hivyo tu, chuo cha bandari ndicho chenye dhamana ndani ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kufanya tafiti za aina mbalimbali, tafiti matumizi. Na tafiti hizi zimejikita kwenye kuangalia changamoto za uendeshaji wa bandari, lakini changamoto za utunzaji wa mazingira, changamoto masuala ya uzimaji wa moto na masuala ya chemicals kwa maana ya madawa na bidhaa za aina ya namna hiyo. Kwa wataalamu wa kuhandle hizo bidhaa zote tunafundisha pale chuoni. Lakini chuo chetu pia kwa kuangalia fursa na kukua kwa kiasi kikubwa sana kwa sekta ya mafuta na gesi hapa nchini, kimeandaa mitaala mahususi, na kwa sasa tunaendelea kuandaa wataalamu kwenye masuala ya usalama katika sehemu za kuhandle mafuta na gesi. Lakini vile vile tunaandaa wataalamu wa kuweza kushiriki kwenye miradi mikubwa kama mradi wa mafuta ya kutoka Hoima kwenda mpaka Chongoleani Tanga. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa mradi kuandaa wataalamu kwenye maeneo hayo ya uinuaji wa mizigo mizito, lakini na shughuli nyingine za masuala ya kiusalama na yanayofanana na hayo. Lakini vile vile chuo kwa kutambua kwamba mwelekeo wa nchi tunaenda kwenye uchumi wa gesi, ambapo kuna uwekezaji mkubwa wa serikali unaenda kufanyika katika mikoa ya kusini na hususan Lindi. Kwa hiyo chuo cha bandari tayari kimekwisha jiandaa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za nje ya nchi ikiwa ni pamoja na Norway ili kuweza kuandaa wataalamu katika sekta ya mafuta na gesi. Na kwenye mradi wa gesi wa Lindi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba fursa inayohusiana na uendeshaji wa mafunzo na kuandaa wataalamu hasa mafundi mchundo kwa maana ya technicians, sisi chuo cha bandari tumejipanga vizuri kuweza kufanya jukumu hilo. Lakini vile vile chuo cha bandari kinalo jukumu kubwa katika mafunzo ya zana nzito za kuinua mizigo mizito hapa nchini. Na kama wote mnavyofahamu, nchi yetu kupitia serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza miradi mikubwa kama miradi ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Wataalamu wa kuendesha zile zana nzito wamefundishwa chuo cha bandari. Lakini si hivyo tu, wote mnafahamu kuna mradi mkubwa wa SGR, hii reli mpya ambayo inatengenezwa, reli ya kisasa. Wataalamu wanaoendesha zana nzito zile za kuinua mizigo mizito ikiwa na pamoja na kutandika reli tumewafundisha kutoka chuo cha bandari. Lakini mafahamu upo mradi wa kimkakati wa umeme ambao na maarufu kwa jina la mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kwa maana Stiegler's Gorge.
Wataalamu wanaoendesha zile dumpers na mashine nyingine, makatapila na kadhalika, tumewaandaa sisi chuo cha bandari. Kwa hiyo chuo cha bandari ni chuo cha kimkakati, ni chuo ambacho kinatoa mchango mkubwa sana ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari, lakini pia kwenye uchumi wa nchi. Wote mnafahamu tunayo migodi mikubwa hapa nchini. Kuna migodi ya GGM kwa maana ya Geita Gold Mine na migodi ya Buzwagi kule Bulyanhulu, lakini na migodi kama North Mara. Wataalamu wanaoendesha zana nzito za underground pit machines, wale wote tunawafundisha sisi chuo cha bandari. Kwa hiyo chuo cha bandari hakipo tu kwenye masuala ya bandari peke yake, lakini kinatoa mafunzo kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania ambao wana vijana wa Kitanzania ambao wangependa kujiunga na chuo cha bandari, tuwakaribishe. Kozi zetu tunazozitoa zinahusiana na masuala ya uendeshaji wa bandari kwa maana ya shipping and port operations management, lakini pia tunatoa kozi za engineering kwa maana engineering and equipment facility maintenance management, zipo kozi tunazitoa pale, lakini pia masuala ya forodha kwa maana ya clearing and forwarding, kozi hizo tunazitoa pale pale chuoni. Lakini tunazo kozi nyingi kama unavyoziona kwenye bango letu pale ambazo ni kozi za mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania kuweza kutumia chuo cha bandari, na sisi tunatambua kwamba bandari ndo lango kuu la uchumi. Ni lango kuu la uchumi kwa maana linawezesha mamlaka ya mapato kukusanya mapato, lakini linachachua na kuchechemua na kusisimua biashara mbalimbali kuanzia Dar es Salaam mpaka ufike Tunduma, mpaka ufike Isaka, uende Mwanza. Ni kazi kubwa inayofanywa na mamlaka ya usimamizi wa bandari. Na kwa sasa mamlaka ya usimamizi wa bandari, lakini pia kwa kuangalia mwelekeo wa chuo, tunatambua kwamba hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Kwa pia tuna mashirikiano mapya tuliyoanzisha na bandari za wenzetu ambao wameshatangulia mbele in terms of technology, kama bandari ya Antwerp kule Ubelgiji, ambayo ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba tuone namna ya kushirikiana na wenzetu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo hilo pia tumeshaanzisha mashirikiano, na mwezi wa pili mwaka huu yalisainiwa makubaliano makubwa ya kushirikiana katika kuendeleza chuo cha bandari, lakini na masuala mengine ya kibandari. Lakini si hivyo tu, tumesaini makubaliano na wenzetu wa Singapore. Singapore wote mnafahamu ndo best port duniani kwa kuhandle containers. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kwenye maeneo ya mafunzo, utafiti na masuala mengine ya uendelezaji wa bandari. Lakini vile vile tunao wenzetu wa Norway kama nilivyosema pale awali, tunashirikiana nao, lakini tunazo bandari za Hamburg kule Ujerumani, nao tunashirikiana nao. Lakini pia hivi karibuni serikali imesaini makubaliano, lakini kwa niaba ya kuhakikisha kwamba mamlaka ya bandari inashirikiana pia na bandari za Marekani kama bandari za Houston. Kwa hiyo hayo yote makubaliano yana component ndani yake inayohusu masuala ya chuo cha bandari, hasa kwenye swala la mafunzo kwa watumishi wa bandari, lakini na sekta saidizi ya bandari ikiwa na pamoja na taasisi zote zinazofanya kazi bandarini za serikali pamoja na taasisi binafsi. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme tu kwamba niwakaribishe Watanzania kutumia chuo cha bandari na tuko tayari kuwahudumia. Tunawakaribisha sana wakitumia chuo chao, na sekta ya uchukuzi kama mnavyoona inakuwa kwa kasi sana. Naenda kuwekeza kwenye bandari kavu nyingi, naenda kuwa na bandari nyingine mpya. Lakini vile vile nisisahau ndugu mtangazaji Bwana Pascal Mayalla, bandari ya Zanzibar tunatambua umuhimu wa muungano. Sisi ndio chuo pekee kinachowezesha kuwajengea uwezo bandari ya Zanzibar. Kwa ufanisi pia wa bandari ya Zanzibar unachangiwa pia na chuo cha bandari. Tunaandaa wataalamu wa vyombo vya zana nzito za kuinua mizigo, lakini na wataalamu wengine wote uendeshaji wa bandari. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu na wao ni wadau wetu.
Mimi kwanza ningekupa pongezi wewe na chuo chako cha bandari kwa kuwalk a step forward. Yaani baada ya kujua nchi tunakwenda wapi, nyinyi mnaandaa nguvu kazi na wataalamu. Labda kwa haraka haraka mawili tu, sio ya kwako mwenyewe. Kwa mwelekeo tunavyokwenda na hii ya bandari ya Bagamoyo, unadhani ni wakati muafaka sasa Tanzania tukaanza kufikiria kuwa na free port kama Singapore au Dubai ili tuisingaporishe Tanzania ihudumie soko la kusini?
Nikushukuru sana Bwana Pascal Mayalla, swali lako ni zuri sana. Nadhani ni wazo zuri katika mtazamo kwamba ukitazama uwezo wa bandari yetu ya Dar es Salaam, tafiti zipo zinaonyesha kwamba itakapofika mwaka 2027 uwezo wake wa kubeba mzigo au kupokea mzigo utakuwa umefikia ukomo. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kwa serikali na wadau mbalimbali kukaribishwa kuweza kuwekeza katika sekta ya bandari. Lakini vile vile sisi kama taasisi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa bandari, mipango ya kuendeleza bandari ya Bagamoyo ipo kwa sababu tunatambua kwamba ni lazima tuwekeze ahead of demand, kwamba kabla ile ukomo wa bandari ya Dar es Salaam na uwezo wake kuweza kuhudumia shehena na kuongezeka kwa shehena, lakini kukua kwa uchumi wa nchi zinazotuzunguka tunazozihudumia, lakini vile vile hata uchumi wa nchi ndani ya nchi unavyoendelea kukua, ni muhimu kuwa na bandari Mpya ambayo itaweza kuwa kama ni pumulio la bandari ya Dar es Salaam. Na kimsingi ifahamike dhana yako ya kwamba kuwa na free port, siku zote gharama za uendeshaji wa bandari si kwamba bandari ni kazi yake kukusanya mapato. Kazi ya bandari ni kuwezesha uchumi, ni kuwezesha taasisi nyingine, lakini kusaidia biashara nyingine kukua. Kwa hiyo hata sasa gharama zinazotozwa na bandari ni gharama za chini sana, ni zile gharama ambazo zinaweza tunasema commit operation cost, yani kuweza kuhimili gharama za uendeshaji, tupate mafuta ya kuendesha mashine, tupate gharama za kulipa wafanyakazi, tupate gharama za kufanya matengenezo na kuweza kulipia ada mbalimbali za ambazo za kimataifa na kitaifa. Lakini si kwamba bandari kazi yake ni kutengeneza faida kupitia TPA. Faida itapatikana kupitia taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi na bandari, kwa mfano mamlaka ya mapato. Sisi tukiongeza ufanisi, maana yake mamlaka ya mapato itakusanya fedha nyingi zaidi. Lakini pia taasisi ambazo ziko nje ya bandari na ndani ya bandari, tunaposisimua uchumi zitazalisha ajira. Lakini vile vile mzigo unaposafirishwa mwingi, mathalan kwa kutumia malori, ni ajira ngapi zinazalishwa humo njiani? Mama ntilie atauza chakula, litakapolala lori watalala kwenye loji. Kwa hiyo kila sehemu itapata biashara, lakini vituo vya mafuta vitapata biashara. Kwa hiyo huko ndiko ambako faida inaenda kupatikana. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi kama mamlaka na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunafahamu umuhimu wa kuendelea kuwekeza kwenye bandari, lakini vile vile gharama za bandari yetu kuwa za chini ili moja kuongeza ushindani, lakini vile vile kuweza kuvutia biashara nyingi zaidi na shehena zaidi iweze kupita kwenye bandari zetu. Asante sana.
Jamani, mimi kwa upande wangu mkurugenzi ameongea mengi na natumaini wapenzi watazamaji wa mfululizo wa vipindi hivi mmefaidika kupata mengi kutoka kwa mkurugenzi. Mimi nitakachomalizia tu kwenye kipindi changu ni kuwajua tu washiriki wa banda la chuo cha bandari kwa siku ya leo na muone walivyopendeza na sare zao. Watazamaji, hiki ndio kipindi cha mwisho kwa banda hili la Bandari College. Sasa leo tukiona kikosi kazi cha hapa na muone walivyopendeza na sare zao.
Asante Bwana Pascal Mayalla. Mimi kwa majina naitwa Gwakisa Mwakilembe, ni mkufunzi ambaye ni mtaalamu upande wa shipping and port operations. Karibuni sana chuo cha bandari.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa John Kambona, ni mratibu wa mafunzo ya muda mfupi pale chuo cha bandari.
Mimi naitwa Upendo Mtinangi, ni afisa udahili chuo cha bandari.
Mimi naitwa Yunga Mtinda Yunga, ni afisa usafirishaji chuo cha bandari.
Asante. Kwa majina naitwa Leli Singoi, nipo upande wa engineering chuo cha bandari.
Kwa jina naitwa Upendo Paul Lamek, niko engineering upande wa port.
Jamani, lazima tukubaliane, watu wa chuo cha bandari wamependeza hawajapendeza? Jamani, hongereni sana. Na kuna namna fulani ukipendeza unaheshimika, msifanye mchezo.